Tuelekee huko Tanga ambapo wakazi wa mitaa mitano katika halmashauri ya mji wa Handeni wanalazimika kutumia maji ya visima ambayo si safi na salama, jambo linalohatarisha usalama wa afya zao. Wakizungumza na TBC, wakazi wa mtaa wa Wandama, Kivesa, Mashine ya Meko, kwa Nyangasi na Kwedigongo wamesema wanatumia maji hayo kutokana na mradi wa maji uliokuwepo kuharibika. Sauda Shimbo ana ripoti zaidi kutoka Tanga.
Hapa ni eneo la kwa Msundi lililopo kata ya Kwenjugu halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga, ambalo lina visima vitatu vya asili, ambapo wananchi kutoka mitaa wa Ndama, Kivesa, Mashine ya Meko, kwa Nyangasi na Kwedigongo wanalazimika kutumia maji katika visima hivi, huku wakihofia usalama wa afya zao kutokana na maji haya kutokuwa safi na salama. Wakizungumzia hali hiyo, wakazi hao wamesema licha ya kutumia maji hayo ya kisima, lakini wanalazimika kukaa saa 4 hadi 5 kuchota maji hayo.
Hali ya upatikanaji wa maji ni shida sana kwa kweli. Yaani watu wanatoka asubuhi saa 10 kuyafuata maji kama kilomita 2.5 hivi kutoka bondeni kwa Msundi.
Ni msaada tu, tusaidie kama kuna uwezekano wa kusaidiwa pampu kama hizo au kama kuna nini, kuna uwezekano wa kujengewa visima vingine tena, kuchimbiwa visima vingine na serikali.
Yaani nani maji ya Handeni imekuwa ni shida mno. Tangia asubuhi tupo hapa katika eneo hili la kwa Msundi. Kwa hiyo sisi wengine ni wanafunzi. Mpaka sasa bado hatujafua nguo za shule.
Tunakunywa, tunafua, tunapikia kama hivyo. Tukisema tuna hali ya kawaida, tuseme hii ndio hali ya kawaida ya Handeni kwetu, ni siku zote miaka yote.
Kweli tunaomba tu maji kwa wilaya Handeni, kwa kweli bado hali ya hewa ya maji bado haijawa nzuri. Maji hapatikani, tunashinda huko.
Mdaki Muhammad ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Ndama, amesema ukosefu wa maji katika eneo hilo ni wa muda mrefu licha ya kuiomba serikali kuwajengea mabwawa ili kuondokana na tatizo hilo.
Sio safi na salama, kwa sababu maji ambayo ni safi na salama ni maji ambayo yamejengewa kwa hali ya kuwazi, na ile kulijengea nafikiri kwamba itakuwa gharama kubwa. Na hao ambao ni wachimbaji ambao wanatusaidia pale ni wachimbaji, hata ukimtaka shilingi 20,000 nyumbani hana. Natakiwa pale aende mzamini, kama ni mzamini azamini lile eneo.
Hata hivyo, TBC ilifanikiwa kuzungumza na mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Handeni Twaha Mgaya, ambapo amekiri kuwa maeneo mengi ya mji wa Handeni yanakabiliwa na ukosefu wa maji na kwamba zipo jitihada zinazochukuliwa na serikali katika kutatua kero hiyo.
Matumaini yetu kwa kata hii ya Kwenjugo na halmashauri kwa jumla kwamba kupitia bajeti ya serikali kuna vipaumbele vingi ambavyo tumeviweka ikiwemo tatizo la maji kwa mwaka huu wa fedha kwamba iende kama vile ilivyopangwa. Na miradi mingi ilikuwa inakwama kwa maana mnapitisha kwenye vikao, lakini kwenye utekelezaji mnakwama kwa sababu ya fedha haziji kwa wakati, na zikija haziji zile mlizoomba. Kwa hiyo nadhani kwa kasi yake anayoenda nayo na sisi wasaidizi wake huku tutasimamia masuala mbalimbali ambayo yako ndani ya bajeti na kuhakikisha kwamba yanakamilika kwa wakati, ikiwemo hilo tatizo la maji.
Ripoti kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Sauda Shimbo wa TBC.